Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu.
Amen.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kutuongoza katika safari yetu hadi kufika katika hema la Bwana. Nitaanza kwanza kwa safari hii tuliyoiondoka hadi kufika hapa. Bwana asifiwe. Sisi tumeianza safari siku ya jana kwa sababu tulikotoka ni hatua kidogo. Nilishaongea na mchungaji kwamba tutafika mahali hapa kanisani na akatuambia mtakuja tarehe 25, na sisi tulimwambia tarehe 25 lazima Mungu akitujalia tutafika. Tukaona tukiondoka siku ya Jumapili leo tutachelewa ibada na tutafaulu kufika. Basi tumeianza safari jana mnamo saa 4 za asubuhi. Kufika sehemu fulani, tumeondoka Moshi. Kufika sehemu kunaitwa Boma, shetani likajiinua tena pale. Kidogo tunaona gari linafuka moshi. Moshi mkubwa sana. Basi ikasimama gari pale, tukateremka wote. Ilikuwa tufike tu mapema, safari ile ikashindikana, ikatafuta gari nyingine, ndio tukafaulishwa tukaondoka. Gari ile ilikuwa limeharibika. Tumefika Magugu saa 3 ya usiku jana. Mungu ni mwema, akatuamsha salama na leo tumeweza kufika mahali hapa. Kwa hilo namshukuru Mungu kutuongoza salama kwa maombi yenu pamoja na mchungaji, sisi tumefika mahali hapa. Basi Mungu awabariki kwanza kwa hilo. Sasa kwa majina naanza siku za nyuma kidogo. Mimi kwa majina yangu ya mwanzo nilikuwa naitwa Isa Ramadhani, ila nimeokoka na mpenda Yesu, sasa hivi naitwa Ibrahim Ramadhani.
Ibrahim Ramadhani.
Mimi sijabatizwa bado, ila tu tulikata shauri, lakini jina ile amenikatia mke wangu. Akaniambia yeye atasema ya kwake, mimi hili jina kwa huko tulikotoka sasa wewe utaitwa fulani, utaitwa Ibrahim. Nami nililipokea. Kwa nini maana yake? Bwana asifiwe. Nitaenda kwa kifupi kidogo. Sisi nyumbani kwangu mimi kabisa ni Tanga Handeni Magambo, kule kijiji cha Kibindu. Tumekaa kule, tuna shamba kule, tumefanya shughuli zetu kama kawaida hapa mnapoendelea, ila ni wahamiaji wa huko. Sisi tulitoka hapa kwa Babati Magugu, tukaenda kutafuta maeneo kule. Katika kuendelea na shughuli zetu za kilimo kule, basi yale ambayo tulioyaendea Mungu akatubarikia kidogo, tukawa tofauti hatua kidogo na watu wa pale. Mungu alituinua kwa kiasi fulani. Basi shamba zetu tulikuwa tunalima ikaenda vizuri, wakainuka tu watu wakaanza kusema, mmekuja juzi tu, mbona leo mmefeka sana, mmefanyaje? Maana haraka tu ndani ya mwezi mmoja miezi miwili tumeshafika karibu eka 6 ya shamba. Watu wakaanza kuchukia ile. Watu walikuwa wanatufikia nini, tukaona wanaanza kuwa na uadui. Mwezi wa 6 huo, mwezi wa 6 mwishoni, mke wangu akaanza kuugua. Basi kama kikohozi kidogo, sio kikohozi kidogo, homa sana, tukampeleka hospitalini. Kufika hospitali akapata matibabu, tukarudi nyumbani. Hapana, ikazidi tena, tukampeleka wilayani, ikazidi, tukarudi nyumbani tena kidogo, nikajiandaa nikampeleka hospitali. Homa ikazidi, ikawa ni hatari kabisa, ni hatari. Dokta yuko kule, yeye ni wa Arusha, akasema si tunapima hapa tuoni kitu chochote, naomba ondoka hapa, nenda Arusha hospitali, huku labda ni malaria au ni nini. Na kingine kabisa nasema ule ukweli, akasema hapa hii itakuwa umeshapigwa zongo. Mimi zongo ya hiyo ya kwao ni nini? Kamuuliza zongo ni nini? Akasema huu utakuwa ni uchawi. Basi dokta hiyo mara mbili mimi sijakubaliana, tukarudi nyumbani kidogo, tukarudi tena hospitali. Akasema nilishakwambia hapa sisi tunapima hamna ugonjwa, ni malaria tu, mara hata saa nyingine haionekani. Kurudi nyumbani tarehe 30, tarehe 29 alizidiwa sana, ilibidi nimsafirishe, ilikuwa bado sijajipanga. Akaondoka yeye kwa wazazi wake ni mbuyu wa Mjerumani. Akafika paka nyumbani tarehe 30 akanipigia simu, yuko hoi, mamko akanipigia simu, yuko hoi sana. Mimi nikaondoka siku hiyo hiyo usiku tarehe 1 nimempeleka hospitali hapa ya wazazi Magugu.
Kufika pale tarehe 1 hospitali alikuwa na hali mbaya sana, akapatiwa matibabu, lakini nesi yule akasema hapa tutaweza ondoke wilayani, ameshaogopa, akasema ni ya private, muende hospitali ya serikali. Basi mengine sana siwezi kusema, yeye atakuja kusema mwenyewe, ila hali ilikuwa mbaya sana pale tukiwa kwa wazazi, kwa sababu toka tukiwa kule tulikuwa tunasikiliza redio. Mimi ufahamu wangu ukaja tu wakati yuko anaumwa sana, nesi usiku kwenye saa 11 ya asubuhi amemkuta amelala, yeye alifikiri ameshakufa huyu, akamshika hivi mguu, basi akakuta yuko hai. Baadaye mimi sijui, ndo ananiambia, anasema nilimkuta mfikiri shakufa, maana hali ilikuwa mbaya. Akamshika akakuta yuko hai, ndo akatuambia tuondoke pale sasa tuende hospitali nyingine ya serikali, maana ile ni ya private pale, ile ya wazazi na ni ndogo. Mimi kabla tukuondoka wazo likanijia, maana nasikilizaga sana redio hii 91.1, nikapiga simu, lakini roho ilikuwa inaogopa, roho inakataa.
91.1.
Lakini saa hiyo ilipofikia hali imekuwa huyu mbaya, nikapata msukumo kila saa, roho yangu inajisukuma. Nikamwambia, anaongea kidogo sana, nikamwambia ngoje tumwambie mchungaji, kuna mchungaji wa TAG anaombea sana. Basi akaniambia huyo atakuwa kama Dominiki, tunasikilizaga kuna mchungaji anaitwa Dominic. Akasema atakuwa kama Dominic anaojiita kiboko wa wachawi, alafu anasema nenda nyuma ya nyumba kuna bundi. Tukasikiliza kidogo, roho inanituma inasema fanya nani, piga simu. Shilingi ngapi? Kwani si kidogo tu kupiga simu. Kapiga simu. Mchungaji nafikiri hakuniambia chochote, akaniambia tu tumesalimiana tayari, hajaniuliza maswali mengi, yuko wapi? Nikamwambia yuko hapa. Alimuombea. Basi tukaondoka tukaenda nyumbani, maana yule nesi amekataa. Tukaenda hospitali ya wilaya. Mengineo mengi huyo atasema. Kutoka pale tulipoenda kwenye hospitali ya wilaya niliona hatua nyingine. Hatua nyingine niliyoipata ni hatua ya unafuu. Basi tulipofika pale hospitali ya wilaya, kwa kweli mchungaji alitufuatilia na akatuambia tuje hapa, na ilikuwa kama sikosei Jumatano au siku ya Alhamisi. Tumefika hapa wakuta watu wanafanya usafi, si tukakaa, kuna mti pale nyuma pale. Tulipokaa pale wakatupokea vizuri sana. Mmoja hapo nimemkariri ni katibu wa kanisa kama sikosei, katuambia karibuni ndani. Tulikafika pale tukakaa, hali ikawa mbaya, tukatoka nje tena. Dakika kidogo mchungaji akawa amekuja. Naenda kuishia hapa, alafu mke wangu ataenda kusema yale yote Mungu aliyomtendea. Mchungaji alipofika alimfanyia mke wangu maombi pamoja na waumini wote waliokuwa wako hapa siku ile. Hatukungojea kesho wala dakika 20 zijazo, wala nenda kaangalie baadaye, wala itafanya kazi baada ya muda fulani, wala haijasemekana nenda utapaka kitu fulani. Hapa hapa kwenye huu mlango mke wangu alipona, na alikuwa namshika mkono kuingia ndani, lakini hapa hapa alitoka peke yake akatembea, tukapanda bajaji. Katika hilo mimi namshukuru Mungu sana, ila naenda kukatisha kidogo ili nisiseme sana kwa sababu mhusika ndio yeye atasema vizuri. Namshukuru Mungu, ulikuwa tunaingia ndani ya kanisa hili tukiwa wawili, lakini namshukuru Mungu sana leo tumekuja tuko wanne. Ili nisimalize sana kuongea, ili atasema sasa imekuwaje kuwaje, ila mimi kama baba wa familia hii namshukuru Mungu, sasa hivi tuko wanne, tuko mama na watoto. Hata majina sisemi kwa sababu majina yamekatwa hapa hapa ndani ya kanisa hili na baba mchungaji atasema yeye. Mungu abariki kanisa kwa maombi yenu yote. Mungu abariki kwa ushirikiano wenu. Najua mlichukua hatua, muda kutuombea, mchungaji akiwaambia mnasikiliza yale ambayo wamewaambia, mlichukua jukumu la kutuombea. Mungu awabarikieni wote. Mimi sina la kuongea zaidi, bali nimefurahi Mke wangu leo ni mzima, huyu hapa hajikunjikunji kama wakati ule tena. Ni maombi ya kanisa hili.
Amen.
Nilikuwa nasikiliza kwenye redio mchungaji Gabriel Sulle anajiita Pipeline, na ni kweli nimeona miujiza Mungu aliyoifanya, sio kwamba nahadisiwa. Mimi mwenyewe nimefurahi. Na mimi nilikuwa ni Isa, sasa hivi mimi ni Ibrahimu, nimeokoka naenda mbinguni.
Amen.
Na hata huko mke wangu alikuwa yuko bado ndani. Mimi naendaga ibada ya TAG na shiriki kila kitu, na hata leo ndo nikamwambia mke wangu sasa imefika mwisho atoke. Tumeongea na mchungaji, kwa hiyo tumekuja ili wapate baraka za Bwana. Hata kwa mila nasikia wazee zamani wanasema mtoto aliyopatikana kwa dawa wanaenda huko kwa yule mtu aliyotengeneza dawa yao, wanaabudu mila yao. Na sisi tunaamini tumepata kwa Bwana na tumekuja kwa Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Amepatikana kwa Bwana. Amepatikana kwa Bwana. Yeah.
Bwana asifiwe. Ngoja niseme kitu kingine cha mwisho. Alifanyiwa operation, yeye atasema yeye. Lakini mimi nafurahia kwamba pale alikuwa ameponywa na Mungu. Lakini kuna pointi nataka kuisema, kama siku 3, 4, 5 hivi, basi kierere nikamwambia sasa majina ya watoto. Akanyamaza kimya, akasema niache kwanza, bado sijisikii vizuri. Kumbe anatafakari. Tukakaa karibia siku 4 mbele, asaidia majina ya watoto, nimeshaanza kuwaza. Kanambia acha kwanza. Sasa nikatafakari, huyu mwanamke anawaza nini? Kesho yake saa 4 ananiambia hivi, kitu hiyo imenibariki inabidi niseme. Lakini mimi nilikuwa bado siko naye mawazo hii. Akanambia hatuwezi kukata majina ya watoto. Hebu naomba muulize kwanza mchungaji. Nataka mchungaji akate majina. Kwa hiyo mchungaji, mimi nasema Mungu akubariki. Nafasi hii ya majina mke wangu ndo alisema, nilikuwa sina, akasema mwambie baba akate majina. Kwa hiyo Mungu akubariki na majina uliyoyataja nimeyapenda.
Amen.
Sasa mimi sina ingine ya kusema, mke wangu ataongea.
Naomba binti moja amsaidie. Karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Jina langu la zamani nilipotoka nyumbani kwetu naitwa Fatuma Isa.
Fatuma Isa.
Mimi baba yangu ni Mwislamu, mama alikuwa Mkristu, ila mama alifunga ndoa na baba. Kwa baba yangu ni Galapo Kashi. Nilipotoka kwa baba, sisi ni Waislamu. Tumehamia sisi Handeni. Nilipopata mume wangu tukaenda kuishi kule, nikiwa naenda msikitini. Nimekaa Handeni nikaanza kuugua. Mimba ya kwanza ilitoka ya mapacha. Watoto wawili waliotoka, mimba iliharibika. Nikatibiwa, nikarudi nyumbani, nikabeba ya pili. Ikaharibika ya mtoto mmoja. Nikapata nafuu. Daktari wakasema kuwa nisibebe mimba ndani ya miezi 6 kwa sababu kizazi kimekuwa chepesi, nitakufa. Sikukata tamaa, nikasema kama kufa acha nife. Nikabeba ya hao watoto. Homa ikaja. Nikaenda hospitali nikatibiwa, nikaambiwa na UTI, nina malaria, nina typhoid. Ujauzito utaharibika tu kwa sababu ya haya maradhi. Na nimewahi kubeba ujauzito kabla ya ule muda. Nikatibiwa ya kwanza, nikarudi nyumbani, bado homa. Nikarudishwa mara ya pili, nikarudi mara ya tatu. Mara ya nne nikaona nitakufa, nikaletwa nyumbani. Nyumbani kwetu mimi ni Mbuya Mjerumani kwa mama. Nimefika kwa mama nimekalala siku moja tu, ya pili nikazidiwa. Nikampigia simu mume wangu nikamwambia nimefika nyumbani lakini hali yangu sio nzuri, mimi bado naumwa. Akasema nenda hospitali. Mimi hospitali siwezi kwenda, najisikia vibaya sana. Akaanza safari. Tarehe 1 mwezi wa 7 akafika nyumbani.
Akanipeleka hospitali ya Magugu ya wazazi. Kufika Magugu wazazi, nikatibiwa, nikachoma sindano, nikapimwa, nikaambiwa tena yale yale, na UTI, nina malaria, nina typhoid na ujauzito utaharibika. Nikapewa
Wangapi ujauzito? Watatu.
watatu. Nikatibiwa, nikarudishwa nyumbani. Usiku nikazidiwa tena. Asubuhi saa hizi nimesharudishwa hata hospitali, nikatundikiwa drip, nikarudiwa kulazwa tena. Wazazi wakasema hapa sisi hatumwezi, mpelekeni hospitali ya serikali, hapa itakuja kutuletea shida atakapozidiwa au atakapokufa. Sisi hatujaenda hospitali ya serikali tena, tukarudi nyumbani. Tukafika nyumbani tukakaa, mzee wangu akasema ngoja nipige simu nitafute mchungaji akufanyie maombi alafu ndo turudi hospitali. Sijui alipopata namba ya simu mimi hali yangu ilikuwa mbaya, hata ukiniangalia huwezi kujua kama ni mtu. Akaniambia nimepata mchungaji Babati, nikamwambia mimi siendi kuombewa. Sitaki kuombewa, tapona tu, kama kufa acha nife.
Kwa nini unakataa kuombewa?
Moyo wangu ulikuwa hutaki, alafu mimi sitaki kumwamini mchungaji, nilikuwa siwezi muamini mchungaji yoyote, maana hata nilikuwa nikisikia kwenye redio mchungaji Dominic Kiboko achana hapo nyuma zunguka kwa kaburi. Bibi Fatuma hapo amemuua babu yako. Nikamwambia mimi siendi huko bwana. Kwanza ataniambia labda mamangu ni mchawi au babangu ni mchawi, huoni kama itaniletea shida. Akaniambia hapana, wewe twende. Tukaja mimi nashikwa hata kwenye bajaji siwezi kupanda. Tukafika hapa tukawakuta watu wanafanya usafi, nikakaa kule nyuma kwenye fomu. Siwezi kukaa, nimeletwa nimeshikiliwa. Nikamwambia nitoe nje, mimi najisikia vibaya sana. Akanitoa nikalala pale chini ya mti. Mchungaji alikuwa bado hajaja. Mchungaji alipokuja akaninyanyua akaniingiza ndani. Nimefanywa maombi, mimi hali yangu ni mbaya, natetemeka, mwili hauna nguvu, nasikia vibaya, naumwa kila mahali, hadi ukucha unauma. Nikafanywa maombi, mimi nikapata nafuu hapa kanisani. Nikatoka hapa kanisani natembea kwa mguu wangu nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikapelekwa tena hospitali ya wilaya.
Ndio.
Bado tu lakini nikawa sijisikii vizuri, homa homa. Nilipofika hospitali ya wilaya wakanipima, wakaniambia tena maradhi ni yale yale. Na waliponipima wakaniambia tumboni ile nyumba ya uzazi ya watoto imezungukwa na malaria kwenye yale maji.
Nyumba ya watoto imezungukwa na malaria.
Vijidudu na vijidudu vya malaria. Kwa hiyo akaniambia ni lazima uzazi watoto wataharibika, mawili kupona au kufa. Kwa hiyo upunguze kula na sili chakula chochote, na inatakiwa ufanyie operation haraka sana kabla ya uchungu, usiendelee uzito kukua mkubwa. Wakanipangia tarehe 30 kufanyia operation mwezi wa kwanza. Tukampigia mchungaji. Kila hatua tulikuwa tunapita sisi tunampigia mchungaji, maana mimi nguvu nilikuwa sina. Nimekuja kanisani hapa siku na watu waliniona jamani. Nilikuwa siwezi hata kuinuka. Tukamwambia mchungaji, mchungaji akasema ngoja tufanye maombi. Mchungaji akaniombea. Tarehe 30 nilikuwa nifanyie operation, wakaahirisha. Wakanifanyia tarehe 3 mwezi wa pili. Siku naenda kufanyia operation, mimi niliogopa. Nilipofika pale karibu na theater, baba akapiga simu kwa mchungaji. Napelekwa theater, mchungaji akanifanyia maombi. Nikaingia theater, nikafanyia operation salama, nikatolewa. Nimetoka theater sina maziwa. Maziwa hayatoki hata tone. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, watoto wanapewa drip, hamna maziwa. Siku ya nne naruhusiwa hospitali, hakuna maziwa hata kidogo, mpaka madaktari wakanichoma sindano zile za kusisimua maziwa, hakuna. Nimerudishwa nyumbani siku 6, tukampigia mchungaji msaidizi simu. Tukamwambia mchungaji, maziwa hakuna. Watoto leo na siku ya 6 hawanyonyi, wanakunywa maziwa, tulipangiwa yale maziwa ya kopo. Tulipomaliza drip wakapewa yale maziwa ya kopo. Watoto wanakunywa maziwa ya kopo ila hawashibi, wanatakiwa kunyonya. Hakuna hata maji yanayetoka. Mchungaji akaniombea asubuhi, nikalala. Jumapili saa 12 mimi maziwa yanatoka kama vile nimeanza kunyonyesha siku nyingi.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Tukampigia simu mchungaji, tukamwambia mchungaji, maziwa yametoka, watoto wananyonya na wanashiba na watoto wetu wanaendelea vizuri, Mungu amewasaidia. Namshukuru Mungu sana kwa sababu aliponitoa ni mbali, mimi nilikuwa ni marehemu. Kwa jinsi vile nilivyokuwa nanuka, hakuna mtu ambaye angeweza kufikiri kama mimi ningepona. Watu wote walijua, majirani, jirani akifika anafanya tu hivi, anaendeleaje leo? Maana nanuka ndani.
Wanasema wanauliza kila saa kuna nini kinanuka humu ndani? Nawaambia fungueni madirisha, labda nje kunatoa harufu. Lakini mimi ndo najua nanuka. Lakini mume wangu hajasita kunisaidia na wala hajawahi kunikinai. Mimi sijasaidiwa na mtu hata mmoja. Alifua yeye, alipika yeye, aliniogesha yeye. Nilikuwa siwezi hata kuinua mkono hivi, lakini yeye ndo alikuwa ananisaidia kila kitu. Mungu akubariki mchungaji. Umenipigania mchungaji, umeniombea. Sijawahi hata siku moja kukupigia simu ukakataa kupokea simu yangu. Umenifanyia maombi, Mungu akubariki.
Amen.
Mimi leo nina watoto wawili na mimba zilitoka mbili. Sasa hivi ningekuwa na watoto wakubwa kuliko hao, lakini nimepata, wanamshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Ningekuwa leo mimi sina watoto kama daktari alivyosema, nisingekuja kwenye maombi, nisingekuwa na watoto. Daktari aliniuliza, mama unasali wapi?
Ehe.
Nikamwambia nasali kanisani.
Ehe.
Kanisa lako ni lipi? Sisi hatujawahi kufikiri kama ungekuwa leo eti umezaa. Wanatamani kila siku waone watoto. Nikamwambia mimi bado mzazi, siwezi kutoka. Mpaka wako wanaambia baba wewe ni mchungaji nini? Wanatamani waamini kama ninao watoto leo, mimi na watoto wawili, na wao walishasema wanatoka. Sindano 21 sio mchezo. Nilikuwa mimi nimeshaisha. Leo ningekuwa sina watoto au mimi ningekufa. Lakini Mungu ameniponya kupitia madhabahu hii. Mungu akubariki mchungaji. Mungu awabariki kanisa, mmeniombea. Siku ile nilipokuja hapa nilikuwa na hali mbaya, lakini mliniombea. Nikafika salama, nikajifungua salama, na leo nimewarudisha watoto wenu. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana. Mungu awabariki sana kwa huo ushuhuda mzuri ulioutunza. Mungu aendelee kuwainua. Na mtaona mambo mengi ya Mungu. Mtaona mambo mengi. Na wakati ulipokuja siku ile, wakati mimba yako inatoka, dalili hizo ambazo zinakupataka muda ule ndio hiyo ambayo ilikuwa imekupata hata kwa dalili ni hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo nilikuwa nauma hiyo, homa hiyo ikinishika tu mimba inaharibika.
Ni homa ikisha kushika mimba inaharibika.
Ikinishika tu tumbo linauma kidogo tu kiuno, mimba inaharibika.
Miguu inavimba au wakati mimba inaharibika tu.
Hamna miguu, mimba tu inaharibika yenyewe. Nikienda daktari anasema ni UTI, malaria na typhoid. Anasema ni UTI imekomaa sana, kwa hiyo mimba lazima iharibike. Na kizazi kimekuwa chepesi, kwa hiyo mimba haiwezi kukaa tumboni.
Lakini mapacha sasa, kizazi kichepesi, lakini mapacha wamekaa humu mpaka wakazaliwa. Kama sio Yesu ni nani? Kwa hiyo jamani, tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya huo ushuhuda. Asanteni sana. Sasa kanisa tunasimama. Nimeona hili jambo liende vizuri kwa sababu Mungu amejitukuza sana. Tahubiri kwa dakika chache, nitawaombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali, nao mnaponywa kwa jina la Yesu. Haya ndio mambo ambayo Mungu anafanya. Kuna dada moja anaitwa Sabina, kama mnamkumbuka. Ile dalili ni hiyo hiyo. Yeye akishafikisha miezi 5 mimba inatoka, miezi 4 mimba inatoka, miezi 7 mimba inatoka, mpaka watoto 11 akawazika, mnakumbuka. Huyu watoto watatu. Kwa nini? Kwa sababu shetani anawaonea watu. Yeye mmeingia bwana, hamkumuuliza mzee wa mjini, ni kule mlipofika mjauliza wazee, mnaanza kuteka. Watu ambao hawaulizi mzee wakifika popote ni watu waliookoka. Yaani unaitwa Isa alafu usimuulize mzee, unaingia kwenye kijiji tu wanamshughulikia. Sasa hivi nenda kwa jina la Yesu na watashangaa, watajaribu kufanya walivyofanya hapo mwanzoni, lakini wasiweze chochote kwa jina la Yesu. Naomba tusimame niwaweke watoto hao hapa. Ibukeni madhabahuni. Hawa watoto naomba waonyesheni watu watoto, fungueni nyuso zao. Mapacha. Majina ya Emmanuel na
Nakumbuka siku ile nilikuwa na pepo la liliisha mpaka nilikuandika hata mimi niliombea hapa. Kwa hiyo
Eleza, anasema jamani, Mungu ametenda mambo makubwa kwenye madhabahu. Anasema alikuwa na pepo wa hasira, tangu alipoombewa pepo likatoka, hasira iliisha, akawa mtu wa amani kabisa. Kwa hiyo wainueni juu hivi, waonyesheni. Jamani, si mnaona mwanaume ni yupi hapa? Huyu mwanaume anaitwa Emmanuel. Mungu, mwanaume huyu hapa anaitwa Emmanuel. Mungu pamoja nasi. Amekaa kwenye tumbo la mama, sindano 21 ya kumtoa imeshindwa kwa jina la Yesu. Sindano 21. Alafu huyu anaitwa Beatrice. Ndio majina niliyowaambia. Beatrice huyu amepatikana kutoka kwa Bwana. Sindano 21 imeshindwa kumtoa. Alafu wamama, mimi niwaulize, hivi ni lini kulikuwa na malaria kwenye mji wa uzazi? Mji wa uzazi malaria itoke wapi? Maana ya human placenta ni ulinzi kwa mji wa uzazi ambao ugonjwa wowote haufiki, hata ukimwi haufiki. Ndio kazi ya placenta. Sasa ukimwi haufiki, malaria iingie. Msiogope, tunawaombea na watoto watazaliwa. Hakuna cha malaria, hiyo ni jini. Tukalifukuza kwa jina la Yesu watoto hao, Mungu akawakinga. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunamwamini Mungu. Huyu ni Mungu wa TAGPRC anayefanya kazi kila siku, anatenda mambo makubwa kila siku. Yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Madaktari sasa wanataka kuwaona watoto, maana kama sindano hizo hazikuwatoa, nini kipo? Wanataka kujua. Wanauliza unasali wapi? Wanageuka wanasema labda mume wako mchungaji nini? Tunaona mambo ya Yesu haya anayatenda kila kuitwako leo. Sasa naomba Yeremia, shika maiki, lete imani. Umeandaa sadaka kwa ajili ya watoto hao mapacha wanaofurahi namna hiyo. Hawarudi hivi hivi, hawa lazima tuwabariki. Baba, katika jina la Yesu, namleta Emmanuel mikononi mwako. Wewe ni Mungu Mwokozi wetu, Mfalme. Umewapa wazazi hawa mtoto huyu kama zawadi. Naomba ulinzi wako juu yake, ukamlinde, ukamzingire kwa damu ya Yesu, damu ya thamani kuu. Bwana Yesu, simpungukie. Mbariki kwa baraka zote za rohoni, mbariki kwa baraka zote za mwilini, mbariki aingiapo, mbariki atokapo, ukampe neema machoni pako, neema ya ajabu, neema ya mafanikio, neema ya kiroho, ukamfanye kuwa mtu mkuu, ukamwambatanisha na baraka. Mbariki kwa baraka zitokazo kaskazini, zitokazo mashariki, zitokazo magharibi na kusini, zikamjilie na kumpata, ukamwandamisha na baraka maisha yake yote, ukamfanye kuwa mtu mkuu. Huyu mtu ambaye mauti ilimtafuta akiwa tumboni, huyu mtu ambaye mauti ilimtafuta hata wakati wa kuzaliwa, sasa Bwana, kwa sababu umemkinga na mauti, naomba Bwana ukamsaidie, ukamwinue, ukamfanye kuwa chombo chako, awe mtu wa kimataifa, akifanya huduma kimataifa, neema yako ikitenda maisha, ikitenda kazi katika maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki uingiapo, Mungu akubariki utokapo, akuambatanishe na baraka, ukafanikiwe katika maisha yako yote, katika jina la Yesu. Akujalie afya njema, ni katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kumbariki Emmanuel. Amen. Bwana Yesu, namleta Beatrice mikononi mwako. Wewe ni Mwokozi wetu na mfalme wetu. Asante kwa sababu ya kuwajalia wazazi hawa baraka hizi. Naomba ukamsaidie Mungu wa mbinguni, ukamfanikisha katika maisha yake, ukambariki aingiapo, ukambariki atokapo, ukamfunika kwa damu ya Yesu, ile damu ya Yesu ya thamani kuu. Baraka zako zikamkalie, Siku zote za maisha yake mwambatanishe na baraka za rohoni na za mwilini, ukamfanye kuwa mtu mkuu katika jina la Yesu. Neema yako iwe juu yake, nguvu zako ziwe juu yake. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa roho wako katika jina la Yesu. Mungu akubariki mjini, Mungu akubariki mashambani, akuambatanishe na baraka, ukafanikiwa katika maisha yako, akufanye kuwa mtu mkuu katika jina la Yesu. Baraka zote zikuandamie na kukupata kutoka pande zote. Neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu, amen.